We mzee, usikii sasa hapa kuna mambo. Kuna msichana mdogo sana wa miaka 29 amegenya. Sasa hata kugenya sio ngori. Ile ngori yenye iko hapa ni huyu madam amegenya under what circumstances. Aya, we jisikililie hii mambo. Sasa vile tunabonga saa hizi pande za Embakasi Police Station, ma DCI wakomboka kutafuta nani? Vijana wawili ambao inasemekana ndio wenye waligenyesha huyu madam. Sasa vile walimtoa kwa keja juu hii shughuli ilipigwa mausiku, kwa hivyo late in the night. Unasikianga wee hours, achana kwa kapata. Hiyo late in the night usikii sasa huyu madam ako na mjunior wa miaka ngapi? 9. Na bado ako na mpoa wake. Una get hiyo story? Sasa mpoa wake akibonga, which hata mimi nimejipataje? Mbona DCI mazee hata kama mnatafuta hawa watu wawili? Huyu mzee mkimfinya vizuri kulingana vile na cheki, anajua hii mambo. Huyu mzee anasema aje? That yeye bibi yake alipigiwa tenje, akaitwa na hao wasee wenye walilua bibi yake kukuja. Okay, elewa kwanza hii story. Kuna bwana yake ya huyu madam, kuna maboi wengine wawili na saa kuna madam mwenye sasa alipigia huyu bibi ya huyu. Una get? Yaani kuna madam mwenye alipigia Naomi ndio sasa akuja apatane na hao vijana wawili. Umeget mpaka hapo? Sasa huyu bwana akibonga anasema aje that yeye hakuwa mtaani. Nikajipata nikijiuliza alijua aje amepigiwa. Okay, achana kwa kapata. Sasa huyu bazenga wakati walichukua wife wake wakaenda na yeye, walienda wakamuassault sexually na bado wakarudi wakamstrangle, wakamnyonga mpaka akagenya. Hiyo sasa ni autopsy inasema that huyu madam alinyongwa mpaka akagenya. Sasa turudi kwa huyu bwana yake. Reason anasema akifinywa tu kidogo hivi anaweza bonga. Huyu bwana yake na yeye si kwanza hakuwa mtaani bibi yake akipigiwa akitoka. Unajua kuna mtoto wa miaka 9. So vile bibi alienda aliacha mtoi solo. Umeget hiyo part? Huyu bwana yake akitoka maraundi zake ama tuseme ni mboka alitoka, acha na mahali alitoka si important. Akikuja kijani alipata mtoi peke yake akiwa mtaani. Una get hiyo story? After kupata akiwa peke yake mtaani, assuming wakapika, wakalala. So mimi najiulizaje, wewe mzee, ukitoka kazi upate bibi yako hayuko mtaani, rada, si unafaa utapataje usingizi kama hujui mahali penye wife wako wako? Sasa ati huyu bwana yake akielezea anasema ati masaa ingine huko hivyo masaa 9, ati akiwa kwa ndoto alianza kuota na bibi yake, akianza kuonanga ma image zake, na hapo sasa ndio pale anasema that connection yake na bibi yake alifeel imekatika hiyo time, like sasa vile bibi yake alikuwa anakata uhai, yeye na ndio penye alikuwa ana receiving hizo ma story. Sasa hata story mzima haiko hapo hivyo. Penye sasa story iko ni ati ile place yenye huyu madam aligenyeshwa, wale maneighbors walikuwa ngapo, wanasema walisikia makelele na nduru, lakini sasa unajua mara mingi bana hawezi wanakuanga wamejipin. So wase wengi wanaendanga kuangalia aftermath, like msee jitokeza, au kama msee ako na ndenga, au kama msee ako na panga, ama msee ako na nini. Sasa vile walipiga hiyo shughuli na wakaishia, sasa ndio wanakijiji sasa hiyo mtaa wakikuja wanapata huyu madam amestrangoliwa, na pia side ya huku hivi kwenda chini hana kitu yoyote, like akondeze hapo. Sasa ndio wakajua aje alikuwa amepigangwa hiyo sexual assaulting. Sasa ndio wakamchukua wakapigia makarao, of course makarao wakakuja wakachukua huyo madam wakampeleka wapi? Mochari, akifanya hizo stuff za autopsy. Then sasa hao sasa ndio wakomboka kutafuta ama bazenga wawili. Okay. Hebu niwaulize wazee, ni mimi na overthink ama huyu bazenga anafaa afinywe kidogo atuelezee hii story? Juu mimi hata endeni muangalie story pale Citizen, big up Citizen. Ukiangalia mzee vile amekuwa kibonga, hapana, there is more than meets the eye.